Watu wana viwango. Budo mimi nilikuwa namkataa, moja watu nilikuwa namkataa Budo.
Ni wewe.
Mimi, lakini kwa kiwango alichokionyesha dhidi ya Petro Atletico Luanda, blaza, Budo ni Iniesta mtupu. Kama uliwahi shuhudia Iniesta anacheza mpira, hayuko kwenye good performance, ndio yule Budo kiwango chake.
Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV, wanakuambia waenga wa msimu uliopita walikuwa wanasema kwamba huwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Elia Mpanzu Kibisawala. Nipo na Uchebe Yanga, vipi kwema?
Mimi niko njema kama unavyoniona, mambo burudani, mtoto akipangwa yamerejea sasa hivi yako mjini, anaendelea kuwika.
Mambo yanaenda? Sawa sawa.
Mwanaume mmoja hivi kutoka mitaa Amazing Njombe Ludewa huko. Nipo sasa hivi nimerudi Dar es Salaam. Nipe habari, nimeona habari za kukwea pipa tunaweza zikaendelea kwa watu wachache.
Sawa sawa. Tumeona jana mnyama katandikwa. Zile historia za wahenga za kusema kwamba huwezi kupata ubingwa bila kumkaba Elia Mpanzu, jana umeona Elia Mpanzu. Kwa timu nzima ya Simba tuseme, umeionaje kwanza timu nzima kabla ya Elia Mpanzu?
Kwanza mimi niseme tu kwamba usijajua watu wanaweza kaninukuu vibaya au wasinielewe kile ninachokuwa namaanisha. Kila mtu na understanding yake ya mpira. Mimi binafsi kwanza nipongeze uongozi wa Simba kwa kuwa na utulivu mkubwa katika mechi ambayo wamecheza dhidi ya Petro Atletico Luanda ile ya Angola. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu, mzuri, wenye mvuto, wenye ushindani. Ukiangalia kila pande ilikuwa wamejipanga, lakini bado nipongeze yule nani kocha wa Simba, Petro, nani wanamuita Matatu Pantev.
Pante.
Matatu Pantev. Bwana yule kocha amenikosha sana. Ni bonge moja ya kocha. Ni bonge moja ya kocha. Mimi nakwambieni.
Mbona kama unafiki fulani unaoleta Uchebe?
Sileti unafiki, mimi nazungumza football. Ni bonge moja ya kocha, nilikuwa sijamuelewa vizuri.
Kocha wa viwango vya juu.
Yule kocha mimi nimemuona ndani yake na Guardiola. Mimi nawaambieni, kuna mpira ambao mimi namuona yule jamaa akiendelea kuwepo Tanzania, wa Tanzania kutakuwa na sababu ya kuchukua kizazi au damu ya yule jamaa tupandikize kwenye, yani kwa mzawa wetu yeyote anayetaka kuwa kocha.
We.
Yule kocha anajua.
Anajua.
Yule kocha anakwambia.
Wakiendelea naye Simba wanaweza kupata vikombe vya kutosha.
Mimi nawaambieni, Yanga tunaweza tukasugua benchi, tukaanza kumisi vikombe. Kama Matatu Pantev ataendelea ndani ya Simba, Yanga tutaanza kumisi vikombe. Na nina uhakika kwa namna mpira alivyoufundisha, yani alivyoingia kile kikosi chake, mbinu zake kuataki wale Petro Atletico Luanda, nilisema kabisa, nafsi yangu ilizungumza na nikasema viongozi wa Yanga waangalie huyu kocha. Simba bwana wana utulivu. Simba wako serious na haya mashindano.
Hata jana pia walitulia.
Mimi nawaambia Simba wako serious na haya mashindano. Amini ninachokwambia.
Ndio.
Simba kuna kitu ananifundisha. Unavyotaka kuwa mkubwa lazima ukubali kuingia gharama za kuleta makocha wakubwa, ukubali kuendana na falsafa ya mpira kidunia. Leo Simba anatuambia Matatu Pantev ni meneja. Nikawa naendelea kujiuliza anakuwaje meneja? Vigezo vipi? Nikajua okay, kumbe vilabu vilivyoendelea barani Ulaya havitumii kocha, vinatumia meneja. Simba naiona kwa mbali sana kufika yaani Simba naiona yani mafanikio yake ya mbali sana.
Mbona Uchebe, mbona maneno yako mbona kama maneno tata fulani, yani kama una inafikia Simba vile, kama unaicheka kimya kimya, sikuelewi una maana gani?
Hapana, mimi nazungumza football. Umenielewa? Kwa mtu anayejua mpira lazima ataungana na mimi Uchebe Yanga kwamba Simba, yani Simba kwa sasa hivi mpira anaocheza barani, yani naona kabisa anaenda kucompete na mpira wa Ulaya. Sioni kwa level yetu ya Tanzania, vilabu vyetu vya Tanzania, kwa Simba hii, oa, kwa Simba hii oa, tutateswa sana sana.
Simba ya moto. Mtateswa sana. Wana Yanga.
Mimi nakwambia Yanga mimi nikiwemo na vilabu vyote vilivyopo ligi kuu vinakuwemo na vitateswa sana. Mimi namuona. Wewe angalia kwanza ameimprove viwango vya wachezaji. Huyu Matatu Pantev. Elie Mpanzu mpaka nikajiuliza kwa nini Yanga tulifeli kumalizia dili ya Elie Mpanzu?
Ndio hapo sasa.
Kwa sababu anakionyesha good performance. Yaani mwendelezo. Yaani mpaka nikajiuliza yule wa msimu uliopita tulikuwa tunamhitaji Yanga, sasa hivi Elie Mpanzu amekuwa mara mbili. Yaani kiwango chake kimekuwa mara ya kile kiwango alichoonyesha msimu uliopita.
Mbili. Du. Hiyo unasema kweli hapo?
Seriously. Serious.
Utani.
Tazama kiwango bora. Neo Maema. South Africa alikuwa anasugua benchi. Namba anaitafuta kwa tochi. Anakuja Simba, Matatu Pantev ana improve kiwango chake. Anaanza anaonesha ubora. Anaonyesha nini?
Ubora.
Ubora. Anatengeneza chance. Mpaka mwenyewe anasema la, wachezaji hawa ningekuwa nao kwenye klabu yangu. Unaanzia dakika ya kwanza mpaka 90, wewe unashangilia tu. Yaani wewe ni kelele tu mwanzo mwisho, dakika ya kwanza mpaka 90. Brief mimi nakwambia. Watu hawataki kuambiwa kweli. Joshua Mtale ndo kanivuruga vibaya mno. Joshua Mtale. Yaani kuna wakati nilikuwa nikimwangalia hivi. Kama kuna mtu aliwahi fuatilia mpira enzi za ubora wake, Iniesta. Budo mimi nilikuwa namkataa, moja watu nilikuwa namkataa Budo.
Ni wewe.
Mimi. Lakini kwa kiwango alichokionyesha dhidi ya Petro Atletico Luanda, Blaza, Budo ni Iniesta mtupu. Kama uliwahi shuhudia Iniesta anacheza mpira, hayuko kwenye good performance, ndio yule Budo kiwango chake.
Budo Mutale.
Blaza. Blaza. Oya, Simba msiichukulie poa.
Simba hii ya moto.
Blaza, mimi nawaambieni, narudia tena, Simba hii tusichukulie poa.
Mtapambana sana kuchukua ubingwa.
Mimi nachokiomba kwamba lazima tuanze kuwasha tena kuangalia namna ya kukabiliana nao hao jamaa.
Wamejipanga.
Wamejipanga. Huyu kocha huyu namuona target zake za mbali sana, huyu manager. Target zake sio za ligi wala FA wala Mapinduzi sio wala nini Muungano. Huyu naiona kabisa hii nani klabu bingwa anaibeba hii.
Anachukua kombe.
Haki ya Mungu mimi nawaambieni. Yule mwamba anajua mpaka anakela. Mnielewa? Mimi mpaka nikawa nimekaa baadaye naangalia maoni ya wana Simba. Naangalia maoni ya kina Mandala, kina Kisugu, kina nani wale Mzewanda nani, naangalia na view. Nikasema oya, wamepata bonge ya watu. Sikuona mtu anakosoa. Kwa sababu gani ya good performance ambayo imeonyeshwa uwanjani? Mtu anatoka amelizika, amefurahi na kile kitu ambacho amepewa.
Wamepewa. Kwa Simba usilalamike sasa hivi.
Wewe hata kiingilio walicholipia mimi naona ni halali. Mimi nakwambia kwa pira kama lile wewe uende kuangalia bure na unaumwa wewe. Nakuuliza wewe. Pira kama lile, pira matatu, pira Pantev. Kweli mwanangu lile pira linalipa. Mtu akikwambia pira matatu, pira Pantev linalipa na linalipa kweli. Nina haki hata kiwango cha viingilio Simba wapandishe. Wapandishe bei. Me I'm telling you bro. Le boli lingekuwa liko linapigwa Simba ndani wapi Yanga? Linatembea kwenye ramani namna ile. Ningeshauri uongozi wa Yanga. Kiingilio kuanzia leo weka laki laki. Huwezi ukatuambia wewe, ngoja kwanza nikwambie. Katika watu mimi niseme jana ambao niliona kabisa wameboa.